Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Hii ni Jugo Media Habari na mimi ni Daniel Anton Lingwentu ninayekuletea habari hii kuhusu Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kutoa msaada wa balo 12 za mablangeti kwa waathirika wa tetemeko la ardhi nchini Uturuki. Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kupitia jumuiya zake tarehe 2 Machi 2023 imewasilisha msaada wa mabalo 12 ya blanketi kwa ajili ya kusaidia wahanga wa tetemeko la ardhi lililoikumba nchi ya Uturuki kuanzia tarehe 6 Februari mwaka 2023. Maelfu ya wananchi na wakazi wa nchi ya Uturuki wameachwa pasipo makazi wala malazi na hivyo kufanya hali kuwa mbaya zaidi, kwani sasa ni kipindi cha baridi kali katika maeneo mbalimbali ya Uturuki. Kwa kulitambua hilo, hierarkia na uongozi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu ukashirikisha wanajumuiya mbalimbali wa Kanisa Kuu na kuweza kufanikisha kuwasaidia wahanga hao, kwani kwa sasa nchini Uturuki hakuna njia ya kununua vitu madukani na sehemu kubwa imeharibiwa, hivyo yapasa kupeleka msaada wa vitu. Misaada hiyo imekabidhiwa moja kwa moja katika ubalozi wa Uturuki uliopo jijini Dar es Salaam, Tanzania, ukiwasilishwa na mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Mama Margaret Ikongo pamoja na katibu wa halmashauri ya walei parokia Mama Lima da Silva. Katika makabidhiano hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya walei Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu alisema Kanisa Kuu linatambua shida kubwa iliyowapata wana Uturuki na tunaombea kwa Mungu ili watie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Pia wanashukuru ubalozi wa Uturuki kwa kupokea msaada huo mdogo kama ishara ya ukaribu wao na taasisi mbalimbali za kiserikali na za kibinadamu. Kwa upande wa ubalozi wa Uturuki, ndugu Osam Bajam, katibu wa tatu wa ubalozi huo ambaye ndiye aliyepokea msaada huo, amelishukuru Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na kanisa kwa ujumla wake kwa msaada huo kwa watu wake. Wanatambua umuhimu wa kanisa katika shughuli mbalimbali za kijamii na kibinadamu. Awaomba waamini kusimama nao kwa sala na misaada mbalimbali ili kuwanusuru wahanga hao. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tuungane mimi nawe katika kipindi hiki cha Kwaresma kuwaombea na kuwaweka katika sala ili basi Mwenyezi Mungu kwa huruma yake aweze kuwaona wale wote ambao wanapitia magumu na hasa huko nchini Uturuki.
My name is Oğuzhan Balcı. I'm the deputy of the Turkish ambassador in Dar es Salaam. Today we have received the blanket donations of St. Joseph Church. As Turkish Embassy, we are grateful to the church and its community. The blankets that have been donated by you will recover the wounds and will heal the people and will keep them warm in the earthquake affected areas. We thank the Tanzanian people, we thank the church for their generosity, for their politeness and kindness. Thank you so much.
My name is Margaret Ikongo. I'm the chairperson of the Parish Council of St. Joseph Cathedral. With me, I have Lima, the Parish Council Secretary. We are grateful to God that the St. Joseph community has been able to donate blankets for the earthquake victims. We know it's a small donation, but it's a gesture from us that we are together in this God event, which no human being could thought of or could bear alone. So we are grateful the embassy has accepted our small donation. Thank you very much, Turkish Embassy.
Nakushukuru wewe ambaye umefuatilia habari hii na Mungu akubariki sana katika maombi yako. Basi tuungane kuwaombea ndugu zetu huko nchini Uturuki. Mungu na atubariki sote. Hii ni Jugo Media Habari na mimi ni Daniel Anton.